Unajua kuna watu wanaongea huko wako na kiburi, wako wamejawa na kiburi mingi huko nchi. Yaani mtu anaona kama yeye ni Mungu, sijui wengine wanaona kama hao ndio wameumba watu. Wewe my friend, hata wale watoto wako umezaa, wewe sio umewaumba, hao watoto ni wa Mungu. Kazi yako ilikuwa ya dakika 2 hapo. Na kama wewe ni mama, kazi yako ilikuwa mwezi 9. Hiyo mambo ingine ni ya Mwenyezi Mungu, kweli si kweli? So usiringie hata mtoto wako, haujaumba mtu. Wewe ulifanya kazi ingine hapo, na saa ingine inakuanga tu mambo ya michezo michezo hapo. So brothers, so ile wakati wa hiyo wakati ikifika tutafanya ile kitu. For now, those are the priorities. I wish you well. I pray that you support President Ruto to deliver for the people of Isiolo. Okay? Na sasa mambo imekuwa mzuri. Zamani tulikuwa na mirengo sijui hii na hii. Sasa rais na former prime minister wamesema kura ilikwisha. Rais alishinda, huyu mwingine hakushinda, lakini pia ni kiongozi. Kuna nafasi ya kazi ng'ambo pale Addis Ababa, na huyu mzee anatosha. Sasa William Ruto angekuwa mtu ya roho chafu, angesupport Prime Minister Raila Odinga kupata ile kazi? So kwa nini kinyongo? Wewe umepata hii, ndugu yako anataka kuenda kufanya ile kazi ya kuongoza Afrika. Sasa kampeni ule mkubwa wa mzee Raila kwa ile kazi ya Addis Ababa ni William Ruto. Ile kura itapigwa next month, kura ya kwanza kuingia kwa debe ni ya nani? Ni ya watu ya ODM? Eh? Ni ya nani? Mwenye ako na infrastructure na nguvu ya kumobilize the other voters, the other 54 voters. Si unajua ni marais. Nani atafanya hiyo kazi? Ni mimi? Ni wewe? Si ni William Ruto? So kuna watu wanaongea siasa mbaya hapa ya kutenganisha watu na kufanya uhasama na uadui. You are destroying our country. Mashindano ya siasa iwe ni amani, wale wamepata wapate, wasiopata watapata siku ingine. That is how you build a stable democracy. So hapa I hope tuko broad based. Tuko broad based kwa hii kikao. Kuna watu walikuwa upande ya mzee wa Addis Ababa, Prime Minister, si ndio? Kuna wengine walikuwa pande ya Rais Ruto, si ni kweli? Now we are one. Mkirudi Isiolo mnakuwa team moja inaitwa broad base. Nawatuma muwe mabalozi. Wakati rais anakuja na anapanga kukuja Isiolo hivi karibuni, mtatangaziwa very soon, the next few days. Sasa nyinyi ndio mtasaidia kumobilize vile rais atapokelewa, ama hamtaki atembee pale Isiolo? Unajua, nimesikia kuna watu wengine sijui wanasema sijui hawataki. Rais akuje asikuje? Mtamtengenezea reception mzuri, itakuwa maridadi, broad based reception ya kila mtu. So please, I will tell him. Na ujue I will report progress today. Nitamwambia watu wa Isiolo wamesema harakisha ile wako tayari. Is that the position? So I'm going to suggest that we will form a small team. We'll form a small team. That small team, Your Excellency the Governor, the Senator, the Women Rep, the Member of Parliament for North and South. You can co-opt three other neutral people, either professionals, PS is here, you'll decide, I'll give you a chance, you tell me, because we must leave here with a plan. Not more than 10 people in total.
Ndio itakuwa steering committee ya kutrack national government development projects and programs for Isiolo County between now and 2027. Kila mwezi nitakuwa nawapatia update. Lakini baada ya miezi 3 tunafanya kikao na kamati kuwaeleza ile mipango na ile programs zimetekelezwa, ndio msaidie kuambiana pale mashinani. Lakini mwisho wa mwaka, Mungu akitujalia, tutafanya kikao pale Isiolo ya watu wengi, hata mkitaka 10,000, lakini huko huko Isiolo. Sasa kueleza wananchi what we have achieved within the year, the other year the same. So, nawasihi, kwa sababu najua pale kama kaunti zingine za Kenya kuna mirengo ya siasa. Si ni kweli? Kwa sasa, kwa hii mambo ya maendeleo, pasipatikane mtu anajitenga, kwa sababu hii si siasa, si uchaguzi, ni mambo ya maendeleo. And I like the way you've come, and even those who have not come, we encourage them to join us. Wakati ukifika wa campaign, mtengeneze milengo yenu, kwa sababu hata national tutakuwa na mlengo. Kama kuna mtu atakuwa anasimama kupinga Rais Ruto, tutakabiliana naye katika that level. So for now, let's not politicize development. Na wale watajoin hiyo kamati ya elected leaders, sitting leaders, maybe you can have a representative from the assembly or from, you will decide, professionals, elders, something, some good criteria. Kusiwe kuna mtu amekuja hapo na anasimama kiti ya kupinga watu, kwa sababu akiingia pale ataanza kuvuruga, si ndio? Wale wamechaguliwa by right wako hapo because they are the leaders of now, si ndio? Wale watakuja wawe neutral people ambao hawahusiki katika ile vita ya siasa katika ward, constituency ama county yetu ya Isiolo. Tumekubaliana? Mnataka tusafiri ya safari hiyo? Tuende na hiyo roadmap? Are you sure? Are you sure? Will as many of that opinion say aye? Will as many of contrary opinion say nay? The ayes have it. Si namna hiyo? So, hiyo ndio barabara, nawashukuru sana. Nataka sasa, kwa sababu leo hatutakuwa na speeches. There is a reason. Hao viongozi wetu tunawatambua, tunawaheshimu wote walio kwa viti na wale walikuwa kwa viti. But if we make speeches, tutakuwa na tatizo la labda kuingia katika mambo ya siasa. Number two, muda umeenda. Na sisi wengi wetu tutasafiri kurudi nyumbani. So nilikuwa nataka kwa dakika chache kama 10, 15, tumalizie, nitakwambia vile tutamalizia, ndio some of our leaders at least tutambuliwe wale wako hapa, and maybe governor will assist me with that. I want us to spend 15 minutes. Hapa kuna hema ingine iko pale. Watu wa Isiolo, either north or south, wabaki hapa, wengine ile constituency ingine waende pale. Dakika ya 15. Just 15 minutes. I know tea is ready, but we will wait and take tea as we go home. So, 15 minutes only. Decide. I have said many things. For every constituency, when we come back, identify somebody from each of the constituencies who will tell us, who will tell me, we have decided these are the five biggest priorities for Isiolo North. These are the five biggest priorities for Isiolo South. Na sio speech, useme tu tumekubaliana, tumesema ile barabara inatoka hapa mpaka hapa ikamilishwe ama ijengwe. Tumesema mambo ya security. Tumesema mambo ya maji, tumesema stima tuongezewe. Hiyo tu, I just want to have a feel at what the priorities are. Exactly 15 minutes from now, we come back. We will hear from Each constituency, and I suggest the person reporting should not be the MP. Sababu MP anaongea kila siku. MP, mtusaidie we get mtu mwingine ndio mwananchi ama kiongozi mwingine ambaye si MP aongee akisikizwa na deputy president. Sababu nyinyi tuko na nyinyi every day. Nyinyi nawasikizanga every day. Hata wewe PS, wewe nakusikiza every day, tuko na wewe. So mwananchi mwingine mchague, lakini sio mtu wa kupiga watu. Ndio isisemekane deputy president alipea sijui nani, sijui adui wangu. Mtu neutral, mtu hana vita. Si kuna watu wa amani hapa? Si watu wa amani wako? Kuna watu wa amani? Eh? Masheikh wako hapa, mapastors na watu wengine hata wa siasa ambao wanafanya campaign lakini hawana vita. After that, I will give, so each person will have maximum 3 to 5 minutes from the two constituencies. Then Governor, you will introduce. Just appreciate these leaders. You'll see what to do in 3, 5 minutes. And the various representatives here, ndio I know who has come. Tukimaliza hapo tubaki hapa, alafu mtaambiwa vile mtaenda nyumbani. Mkiambiwa vile mtaenda nyumbani, there is tea, alafu after tea, you decide when to leave. Msiwe na haraka. Sasa muamue, mnaweza angalia hapa, mwangalie angalia, mkae kae hapa, mpige selfie. Mkitaka kupiga sinema ni sawa. Then you leave at your pleasure. Will as many of that opinion say aye? Contrary opinion say nay. The ayes have it. Yes, give the mic to Honorable Mumina. She has a question. Yes.
You mentioned about deni. Should we include denis in those lists or we keep the denis?
No, the deni tufuatilie through hii kamati. Hii kamati, si nimesema pia hii kamati. In fact, if you can leave here with that committee, which will be chaired by you as the governor, si ndio? We can, or somebody else you'll agree. You can even agree. Kama hutaki, you know, you are still the governor. Or you have already identified the PS here. No problem, no problem. You can chair PS Liban. I hope hapigani na mtu pale. Okay. Pigieni PS makofi. Asante sana. So that committee ndio itadai deni. Yeah. Yes. Yes. Lakini ukitaka, ukiona ni muhimu sana uweke hapo. Si tumekubaliana? It is now 4:10. We resume here at 4:25. 4:25. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.